Watu wachafu wakuje. So ilifikia hatua ikafika saa 9 hakuona watu, moyo wake ukaghadhabika sana. Lakini kwa sababu gani? Yeye katika mawazo yake alikuwa ameweka akijua kwamba yale nimefanya ni mimi nimefanya na ninataka ifanyike venye ninasema. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine tumeweka mambo yetu tufanye vile tunasema, lakini haiendi, mambo haiendi. Mwami Yesu afume. Haleluya. Kuna watu wameshaandaa hata mashamba kupanda, na cha kushangaza utapata watu wengine watapanda, si ati kwamba ana fedha, vitu haziendi, mambo imeteleza yote. Lakini kuna matarajio yako ni kwamba wakati ambapo unakaa karibu na Mungu, siri ya kumtukuza Mungu ambayo Paulo alikuwa anaambia kanisa, alikuwa anaambia kwamba Apolo ni nani? Apolo ama Paulo ni nani? Ni wale watu ambao walikuwa na tajriba ya uwezo wa kuongea na usemi wa kufanya, lakini alikuwa anaambia kanisa na Wakorintho kwamba yale ambayo sisi tunafanya ni Mungu ndiye anaweza kumalizia. Yale ambayo tumeweka misingi ni Mungu ndiye anaweza kumalizia. Saizi tumeanza mwaka, tunaenda katika huu mwaka 2026. Kuna mambo tuliweka katika nadhiri ya maisha yetu, lakini cha kushangaza ni Mungu mwenyewe atamalizia vile anataka. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko wote mahali hapa, kesho tutapatikana mahali pengine, tuko wote, lakini dhamira zetu wengi tuko hapa asilimia 100% na tuambie tutamaliza mwaka, si kweli? Haleluya! Wengi wana matumaini tutamaliza mwaka, na mtu anaweka bidii sana. Mahali penye kuna vita hawezi enda, mahali penye kuna magonjwa anaenda hospitali, mahali penye kuna giza anatafuta dawa, sababu hiyo mtu matumaini yake aone 2027, lakini Mungu na yeye mwenyewe anajua huyu mtu atafika hapa, ataenda namna hivi, nitampeleka hivi, na mimi mwenyewe ndo namalizia. That the destination of human being. Tuna matarajio mengi, tuna mawazo mengi ya kukaa vizuri. Yes, it's true. Lakini ile Paulo alikuwa anaongea, turudi nyuma kidogo, kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3:5. Tunakuchukua tu mahali pamoja. Wakorintho wa kwanza ndio tulisoma mlango wa 3, nataka tusome 5 kidogo. Maandiko yanasema kwamba basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kwa Bwana alivyompa. Apolo ni watu ambao walikuwa na nguvu ya uwezo ambao wakisema kitu lazima kitimilizike. Saizi tunaweza kuwa namna hivi, lakini katika nafasi yako wewe unaweza kuwa na usemi, lakini upate kwamba mambo ambayo ni mabaya yanaweza kukamilika sana kuliko mambo mema. Inamaanisha kwamba wakati Mungu amekupatia fahamu za kweli, wewe unatakana utengeneze ama usafishe kanisa liwe safi. Wakati ambapo kuna fahamu za kweli kuhusu Yesu Kristo, wewe ndio kuna nafasi ya kuleta wamama katika kanisa. Wakati ambapo kuna fahamu zilizo kweli za Yesu, wewe ndio kuna nafasi ya kuleta watoto kwa Yesu, waambie kwamba leo tunataka tujifunze hivi, tufanye namna hivi. Huyo ni mtu ambaye ukifanya misingi kama hiyo, Mungu anakuja kukamilisha mambo yako kwa urahisi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mawazo ambayo uko nayo Mungu anaijua. Wewe unawaza nini kuhusu kanisa? Wewe unawaza nini kuhusu mambo na familia yako?